Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari masomo ya Dominika ya 21 mwaka C. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya 18 hadi 21. Somo la pili ni waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya 5 hadi 7 na aya 11 hadi 13. Injili ni ya Luka sura ya 13 aya 22 hadi 30. Kupitia mlango mwembamba ni kitu gani? Maana tunakisikia katika Injili. Kupitia mlango mwembamba ni kukubali kuishi maisha ya Kikristo, kuishi Injili na kupokea kwa upendo na uvumilivu changamoto au mateso yote yanayoambatana na imani yetu. Kupitia mlango mwembamba, ndugu zanguni, ni kukubaki na imani, matumaini na upendo, ingawa mateso na msalaba vinatutisha, vinatuandama. Kupitia mlango mwembamba ni kuacha kuwa kama adui wa msalaba, maana Paulo aliwahi kuwataja maadui wa msalaba ni watu wa namna gani. Alisema hivi, watu wengi wanaishi kama adui wa msalaba wa Kristo, mwisho wao ni kuangamia, kwani tumbo lao ndilo Mungu wao. Wanaona fahari juu ya mambo yao ya aibu, hufikiria tu mambo ya kidunia. Ni Wafilipi sura ya 3 aya ya 18 hadi 19. Kupitia mlango mwembamba, ndugu zanguni, ni kutafuta muda wa kutosha kwa ajili ya mambo ya kiroho, sio tu mambo ya kidunia. Kuwa na muda wa sala, kuwa na muda wa jumuiya, kuwa na muda wa vikao, kuwa na muda wa semina, muda wa mafundisho ya Kikristo kama vile yale ya Ijumaa, muda wa chama chako cha Kikristo, muda wa kuhudhuria ibada ya Jumapili kwa mujibu wa amri ya 3 ya Mungu inayotuambia shika kitakatifu siku ya Mungu. Na amri ya kwanza ya kanisa ikatukumbusha namna ya kushika kitakatifu siku ya Mungu, ikasema hudhuria misa takatifu au ibada inayoongozwa na katekista Jumapili na sikukuu zilizoamuriwa. Sasa kuwa na muda wa mambo hayo ya kiroho, bila kusahau kuwa na muda wa utume wa kumtumikia Mungu, maana tumebatizwa na kutumwa kutangaza Injili na kuishi Injili. Kuwa na muda wa kuhubiri utukufu wa Mungu kadiri tulivyosikia, kadiri kinachoeleza, kadiri linaloeleza somo la kwanza. Kuwa na muda wa kulijenga kanisa la Mungu, bila kusahau muda wa kuvijenga vigango vyetu, jumuiya zetu na familia zetu, tukazijenga kiroho pia. Kwa hiyo ndugu zanguni, anayeingilia mlango mwembamba anajibana, anasumbuka hata kuumia. Na sisi Wakristo lazima tujibane, tusumbuke, tuteseke kama Kristo ili tuokoke na tuwaokoe wenzetu. Kupitia mlango mwembamba ni kuyapokea pia maonyo au marudia ya Bwana kama malezi yanayotuletea matunda ya haki yenye amani. Rejea somo la pili. Waisraeli walirudiwa pia na Bwana katika utumwa wa Babeli, ila walitoka humo wakiwa wamekomaa kiroho na kiimani, na baadaye wakafarijiwa na Bwana. Rejea somo la kwanza. Tujue kwamba tunatakiwa kuongoka leo na siyo kesho. Kuingia katika mlango mwembamba kabla hujafungwa. Inawezekana kesho tukawa tumechelewa na mlango kufungwa na waliochelewa wakabaki nje. Kwa hiyo maamuzi ya kuongoka ni ya kufanywa leo, siyo kesho. Hatujui kesho tutakuwaje au tutakuwa wapi, hali yetu itakuwaje, hayo hatuyajui. Kuishi Injili kumbe na kuzitii amri za Mungu au kutumia vizuri sakramenti zetu, hasa sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu, kumbe hayo yote ni kwa ajili ya kutuweka tayari kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.